Yesu na Maria, wai leo hehe, leo kweli nimefulia mpaka hata sielewi nitaanzia wapi niende wapi. Yaani leo nimetafuta kazi za kujitolea, kazi za kutaka kuajiriwa, kazi za nini, yani kila kitu nimekosa. Yaani hapa sijui hata nielekee wapi leo. Yaani sijui nitakutana na msamaria mwema gani leo anionee huruma hata anipe kazi yoyote tu. Hata kazi ya kumuogesha hata mbwa nitakubali tu kwa kweli, yani ni ili tu nipate shilingi yoyote. Jua lenyewe ni kali. Yaani Dar es Salaam hii usipofanya kitu chochote unaweza ukaitwa hata wewe mwenyewe ni mbwa. Na hapa nipo nimechoka kama mbwa. Yaani leo kwa kweli nimekubali leo nimekuwa kimama mbwinyo. Hata mtu akiniita chochote mimi nakubali tu. Leo mimi ni kipwidu tu.
Jamani, nilikuwa nakutafuta kweli Kimaro. Afadhali hata nimekutana na wewe huku. Jamani. Yaani hapa nilipo nilikuwa napata tabu kweli, sijui nitampata wapi mtu wa kunisaidia hii kazi. Maana yani bosi wangu mimi ananisumbua kweli kweli, anatafuta mtu wa kumsaidia kazi, kuna kazi nataka ampe.
Iru, hehe, mimi mwenyewe natafuta kazi hapa nilipo nimetembea niko najua hapa hata sielewi nitaanzia wapi niishie wapi. Wewe unaniambia kuhusu bosi wako anataka mtu wa kumsaidia kazi. Wewe sema tayari ushapata mtu wa kukusaidia kazi. Mimi ndo Kimaro mwenyewe na kama umenitafuta Kimaro, yani wewe hujui tayari umepata mtu sahihi. Wewe nipe kazi yoyote mimi nafanya. Wewe nitajie sasa hivi kazi iko wapi na inaenda wapi? Nielekeze maeneo tu mimi faster faster niende. Yaani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, nipe kazi yoyote na ninafanya.
Hata usijali, kazi yenyewe unadhani basi ni kazi ngumu? Ni kazi ya kulia msibani. Yaani bosi anataka mtu ambaye anaweza kulia saa zote msibani yani. Yaani aliye kama vile yeye ndo amefiwa. Yaani aliye kama ndugu vile wa marehemu.
Hapa kweli sasa shuzi limepata mjambaji. Yaani mimi ndo mtu ambaye ninaweza kulia kwenye misiba. Mimi ndo naongoza kwa kulia kwenye misiba hiyo moshi nzima unayoijua wewe na vitongoji vyake vyote. Wewe tu hapa unachotakiwa kuniambia unataka mtu mmoja kama ndugu wa marehemu au nikachukue kikundi changu? Maana mimi kikundi changu tunajiita cha Wawami. Sasa wewe sema tu mnatakaje takaje.
Chawawami.
Ndio dada, ni chama cha wanaume wanaolia misibani. Sasa hivi karibuni nataka nikisajili kiwe official, yani tukianza kushambulia misiba, yani tunashambulia kweli kweli. Yaani kweli unajua siamini muda wote nimekaa hapa nasubiria mtu wa kulia kweli aje hapa nyumbani. Na unajua ni mambo ya kitoto haya. Sasa namwagizaje mtu anaenda kumtafuta mtu mwaka mzima? Eh? Yaani mimi nakesha hapa nasubiria mtu kweli wa kuja kulia. Jamani mtu wa kulia si anakuja faster tu hapa tunafanya kazi mara moja fasta fasta tunamaliza, eh? Yaani mtu mwenyewe wa kulia anatakiwa aje hapa fasta fasta tumalize ile jambo, eh? Yaani unajua tajiri bwana ukiwa umefiwa lazima utafute mtu wa kulia akusaidie. Maana sasa wewe tajiri unaliaje? Eh, unawezaje kulia? Unatoa wapi machozi? Una stress, maskini ndo ana stress. Anatakiwa aje hapa aanze kulia, eh? Na nimefiwa na mbwa wangu. Unajua mbwa wangu yule nilikuwa nampenda sana. Mbwa wangu unajua alikuwa anabweka vizuri, eh, bahati mbaya nimerudi nyuma na Range Rover yangu, nimemkanyaga kichwa kafa. Sasa mimi nawezaje kukaa na alialia, eh? Nitakiwa maskini aje alie hapa, eh? Tumefiwa. Aje hapa alie kama mtu naye aliyefiwa, eh? Tena mtu akulia kweli kweli.
Basi Kimaro, ngoja tu nikupeleke ukaonane na bosi moja kwa moja, maana hapa kazi ushapata. Kama wewe mwenyewe tu unaweza kuwa jeshi la mtu mmoja ukalia na ukaonesha kwamba kweli una uchungu na nani na huo msiba wenyewe kama ndugu yako, basi kazi umepata na mshahara atakupa hela nzuri tu, maana bosi wangu namjua, sio mkono mfupi na ni mtu mwepesi tu kulipa. Kwa hiyo hata usijali. Wewe ukifika pale tu jielezee, na kama pia atakuwa na kazi nyingine anaweza kapa kama chama chenu hicho na mkafanya vizuri tu. Mimi naamini utafanikiwa kwa hii kazi.
Kwa hilo ondoa shaka dada, yani kwenye swala la kulia, he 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 he. Yani mimi ndio hatari mwenyewe. Yani nishakwambia hivi, mimi ndo ninayeongoza hiyo moshi nzima nakwambia hivi na vitongoji vyake vyote. Yani mimi ndo mtu ambaye nikianza kulia, he, unaweza ukahisi kwamba mimi ndo baba mzazi wa huyo marehemu. Lakini wewe hata usijali, wewe mwenyewe utajionea tu, wewe ngoja tufike kwa huyo bosi afu ndo utaona. Habari yako kijana, wewe ndio huyo maskini niliyoletewa hapa kwa ajili ya kazi ya kulia, si ndio? Ni kweli kabisa na hujakosea. Mimi ndo naitwa Kimaro mwenyewe mliaji. Mimi hapa yani hehe, ukinipa hiyo kazi ya kulia hutajutia kabisa kazi yako. Yani nitakufanyia kazi vizuri, nitalia vizuri mpaka mwenyewe utasema kweli hapa nilipo kweli nimefiwa. Na hata hivyo, yani hata usihangaike. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, hata kama nikiwa mwenyewe hapa ndani nyumba hii mwenyewe tu, yani sina mtu mwingine yote wa kulia naye. Ninaweza nikalia, ni kama watu 20 wanalia, lakini ni mimi mtu mmoja. Lakini pia hata siku nyingine ukitaka kazi ya grupu la watu wa kulia, nina chama changu kinaitwa cha Chawami. Kwa hiyo wewe hata usijali. Hicho cha Wawami, yani ni chama ambacho wewe mwenyewe hutajutia. Yani sisi ni watu ambao tukisema tunakuja kulia kwenye nyumba yako, yani unaweza ukasema kwamba kuna watu 100 wanalia kwenye huo msiba, lakini kumbe tuko watu 10 tu. Umesema cha Wawami? Chama cha wanaume wanaolia misibani. Hicho chama nakwambia ni kiboko kweli kweli, na ni chama ambacho ni cha kwangu mimi mwenyewe. Tuko watu kama 10 hivi. Yaani hivi karibuni nataka nikakisajili kiwe chama rasmi kabisa. Tukianza kuvamia misiba ya watu nakwambia hivi, tunapiga pesa na tunalia kweli kweli.
Kweli nimeamini masikini mmeshindikana. Kwa kweli ubunifu umezidi. Kwa kweli kama kweli mmeweza kweli kutengeneza chama cha watu wanaolia, kweli masikini mna stress. Maana sasa mimi kama mimi bilionea naanzaje kuwa na chama kama hicho? Eh? Naanzaje kufungua vitu vya kiajabu ajabu na vyo vya kijinga? Okay, anyway hainihusu. Sasa sikiliza, kazi iliyokuleta hapa, mimi nina mbwa wangu. Juzi hapa nilirudi nyuma na Range Rover yangu nikamkanyaga kichwa akafa. Kwa hapa nilipo nimeshampeleka Muhimbili, wamesha niambia kwamba ninatakiwa nikachukue mwili wangu nije nilete hapa kwa ajili sasa ya msiba huo. Kwa hiyo sasa mimi naamini kwamba uko tayari, mwili ukiletwa hapa uanze tu kazi yako sasa ya kulia ili mambo mengine yaendelee, sawa? Yesu na Maria. Wenye Burugembe unasema nani kafa? Mimi siitwi Nyeburugembe, naitwa Mzee Komba. Alafu niheshimu wewe kijana wewe. Achana na mambo yako ya dharau dharau. Nimeshakupa kazi ya kulia. Wewe lia, hayakuhusu nani kafa. Afe mbwa, afe kuku, afe bata, afe jogoo, afe kondoo, afe ng'ombe, afe mbuzi. Wewe anakuhusu nini? Kazi yako ni kulia, lia. Amekufa mbwa wangu, nimekwambia hivi, nilirudi nyuma na Range Rover yangu. Tena siku nilikuwa napanga nitoke na V8. V8 yangu ilikuwa kidogo ina shida shida kidogo, perfume yake ilikuwa imepungua ndani. Kwa hiyo nikasema siwezi kaondoka na gari ambayo perfume imepungua mpaka ninunue perfume nyingine mpya. Sasa nikaondoka na Range Rover yangu, nikarudi nyuma nikamkanyaga mbwa wangu, amekufa. Mbwa wangu alikuwa mzuri, anabweka vizuri na nilikuwa nampenda sana. Ni mbwa ambaye alikuwa ananigusa moyo kuliko hata nyinyi maskini. Sasa nimekuambia kazi yako ni kulia, lia. Wewe mwali kigogo mwenye nyota ya vibwengo kijukuu cha misukulu, usiniletee upumbavu hapa. Sija kwa ajili ya kulia kwa ajili ya mbwa. Yaani kweli kabisa mbwa wako kafa afu ndo mimi nije nilie hapa? Mimi ni ndugu yako karibu kafa, mama yako mzazi sijui ni mtoto wako kafa, eti unaniambia mbwa. Mbwa ndo kitu gani? Yaani kweli mimi nakuja kulia kwa ajili ya mbwa? Hii si dharau hii kwa kweli. Hata kama ni umasikini, ni njaa, ni shida, ni kukosa pesa, lakini sio kwa ajili ya kulia kwa ajili ya mbwa. Hapana, kwa kweli hiyo kazi sikubali na silii, silii. Siwezi katoa chozi langu kwa ajili ya eti nina stress za mbwa kafa. Mbwa kijibu eti kitu kinalialia tu we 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 eti na mimi nakaa eti serious kabisa nalia. Nalia ili iweje? Sasa wewe maskini, hiyo kazi mbona nyepesi sana kwako eh? Wewe maskini najua hapo una stress za maisha, huna hela eh? Wewe maskini hapo ulipo najua hata mama yako kijijini yenyewe kumhudumia unashindwa eh? Anaweza kafa saa yoyote ile. Na kwanza ninavyojua kwanza masikini ukifa ni unapumzika eh? Mimi tajiri nikifa ninakuwa nimekufa kwa sababu ninakuwa nimetengeneza pengo. Wewe masikini ukifa unatengeneza nini? Utengenezi chochote, utengenezi pengo wala mwanya. Wewe unakuwa tu umepumzika na taabu za dunia hii. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza ukalia. Hata mama yako tu unaweza ukamfikiria jinsi ambavyo atakufa katika umasikini, uanze kulia eh? Mimi sina kushangaa unachoshindwa, unashindwa nini? Fanya kazi hiyo bwana, nikupe pesa. Wewe kibwengo usinizoee wewe. Yaani wewe kweli kabisa unategemea mimi nitaanza kulia kwa ajili ya mbwa eh? Unafikia mimi ni kipwidu? Unafikia mimi ni kishandu tu nisije liwelewa mjinga mjinga fulani hivi. Mimi sio kimama mbwinyo wewe, tena usinifananishe. Siwezi kulia kwa ajili ya mbwa. Yaani kijibwe chako kikife huko afu mimi ndo unilete kwenye kazi ya kwanza kulialia eh? Alafu kwanza usinifananishe na mamangu mzazi. Wewe mamangu sawa, ndio mamangu ni masikini na mimi ni masikini. Lakini usianze kufananisha masuala ya mamangu na masuala ya kulia na masuala ya msiba hapa. Msiba wa mbwa ni wa kwako wewe na maisha yako. Lia peke yako. Kwanza sitaki hata unipe tena hiyo kazi na sitaki hiyo hela. Na kwanza wewe nakwambia laana inakujia nyuma yako na laana itakukula wewe. Yaani nakwambia hivi, itakupiga teke kama vile shetani akipita teke teke kule.